Sadaka na Mungu ni nini? Haleluya! Naomba mnipe masikio. Sadaka na Mungu ni kitu gani? Mungu anafanya nini na sadaka? Na ni kwa nini Mungu kila wakati sadaka inasimama? Hata ukisoma katika vitabu, sadaka iko kila pahali ambapo mitume, ambapo wanabii walipopita, sadaka ilisimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sadaka ikasimama na kwa nini sadaka ikatumika? Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa nini sadaka ikasimama na ikatumika?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tujue, labda kuna pale huwa tunakosea, ni kwa sababu Bwana akaleta hili neno tujue maana ya kutoa sadaka ama kusimama na sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tu ukanipe masikio yako. Nataka tuanze na kitabu cha Mwanzo mstari wa 8 kuanzia 18. Mwanzo 18, Mwanzo 8 mstari wa Mwanzo 8:18. Nipe Biblia hii. Nipe Biblia. Mwanzo 8 mstari wa 18. Mwanzo 8 mstari wa 18. Kama umepata unaweza nisomea. Mwanzo 8 mstari wa 18.
Genesis chapter 8 verse 18.
Yes.
Nasema, basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. 19. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao wakatoa katika safina.
Yes.
Nuhu akajengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Tulia, shikilia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia kwamba baada ya Nuhu kutoka katika safina, Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bwana alipozungumza na Nuhu akasema ya kwamba ni jenga safina ni kwa sababu kuna jambo nataka nifanye katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Nuhu akamtii Bwana na kujenga safina na akaambia watu waingie katika safina. Wakati aliambia watu waingie katika safina, watu kwa sababu ya kiburi chao, Nuhu na wake zake na watoto wake wakaingia katika safina. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Nuhu kutoka safina, baada ya siku 40, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nchi mvua ilitulia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamwambia Nuhu, Nuhu akatoka katika ile safina, na wanyama walikuwa ingia katika ile safina, na ndege walikuwa wameingia katika ile safina, wakatoka wote nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Haleluya.
Amen.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuelekeze kidogo. Nuhu akajengea Bwana madhabahu. Haleluya.
Amen.
Nuhu akafanya altar. Haleluya.
Yes.
Ili ikawe sadaka atakayotoa ikae katika madhabahu. Jambo la kwanza uelewe ni kwamba sadaka hutolewa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hutolewa kwa madhabahu. Sadaka itolewe pale pengine. Pale pengine ni shukrani. Pale pengine ni ile ya kawaida, lakini sadaka hutolewa katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nuhu akajenga madhabahu. Endelea mama. Nuhu akajenga madhabahu 21.
21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Yes.
Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala.
Amen. Shikilia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akasikia harufu ya dhabihu ya Nuhu. Haleluya.
Amen.
Bwana akasema kuanzia sasa sitalaani nchi kwa sababu ya ile sadaka imesimama, kwa sababu ile sadaka Nuhu ameachilia, kwa sababu ile sadaka Nuhu amenitolea kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana sadaka inatolewa kwa sababu ya kusimamia kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliambia Nuhu atoe sadaka kwa sababu ili asije akailaani nchi tena kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa amehukumu nchi kwa maji. Haleluya.
Amen.
Wakati alipotoka Nuhu, Bwana akatolea Bwana sadaka. Bwana akasikia harufu ya sadaka, na Bwana akasema, akafanya agano na Nuhu, akamwambia ya kwamba kuanzia sasa mimi sitalaani nchi tena kwa maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitalaani nchi tena kwa maji, kwa sababu ile manukato, kwa sababu ile harufu Bwana amesikia kutoka kwa ile sadaka. Ina maana ile sadaka ya Nuhu ilipendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana ilimpendeza Bwana akiwa katika kiti chake cha enzi. Sadaka ikampendeza Bwana, na Bwana akatamka na Nuhu akamwambia kwamba mimi kuanzia leo sitakuja kulaani tena nchi kwa maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya sadaka tu, kwa sababu ya sadaka tu. Sadaka huwa inaepusha vitu vingi. Sadaka huwa inaondoa vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe ndani ya maisha yako.
Amen.
Ukitoa sadaka si kwamba umetolea mchungaji, umetoa sadaka kwa sababu ikubebe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatoa sadaka kwa sababu itekeleze kitu fulani. Mungu hufanya kazi na sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hufanya kazi na sadaka. Malizia mama, twende. Malizia hapo.
Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Yes.
Muda nchi itumpo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazini na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akasema ya kwamba sitapiga tena nchi na kila ambacho kitakuwa katika nchi, haleluya, sitakiangamiza tena, kwa sababu Bwana ameridhia sadaka ya Nuhu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ya kwamba Nuhu angetoa sadaka, ina maana ingekuwa nchi ingekuwa inapigwa kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Nuhu alitoa sadaka, Nuhu alitoa sadaka. Ina maana Nuhu alitoa sadaka kwa sababu ya pendekezo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akasimama akasema, mwanangu, mimi kuanzia leo sitawahi tena kuangamiza nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitapiga tena nchi, sitafanya chochote katika nchi. Kile ambacho kilicho katika nchi kitakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu manukato ambayo ni sadaka ametoa Nuhu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka inasimama, sadaka inatukuza Mungu katika kiti cha enzi. Sadaka inatukuza Mungu kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwa maombi usimame na sadaka, jua maombi yako kuna pali inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwa vita uite Bwana usimame na sadaka, jua Bwana atasimama, atapigana kwa sababu ya sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itamwelekeza Bwana ili kupigana hizo vita. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Kama si sadaka, Nuhu angepata uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio sadaka, Mungu hangesema kitu. Haleluya. Kama si sadaka, sijui ingekuwa vipi kwa Nuhu. Lakini Bwana anasema ni manukato ya ile sadaka ambayo umeteketeza, nikasikia harufu mzuri ikapanda katika juu, nikaisikia ikafika katika kiti cha enzi.
Hallelujah. Oh yes. Yes.
Kuanzia leo nchi itakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Ni kwa sababu ya sadaka tu.
Hallelujah. Amen.
Sadaka ina muhimu ndani ya maisha yetu.
Amen.
Sadaka ina muhimu ndani ya maisha yako.
Amen.
Kumbuka kila kitu ambacho unataka kufanyiwa na Bwana, hakika simama na sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama tu na sadaka ikapate kukupigania. Haleluya.
Amen.
Twende katika kitabu cha Kutoka.
Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 12. Nimesema nitakwenda haraka kwa sababu ya muda. Kuna mambo mengi yanataka yafanyike. Kutoka 12 kuanzia 1 hadi 7.
Exodus ama Kutoka 12 kuanzia penye.
Kuanzia penyewe, yes.
Neno la Bwana linasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Yes.
Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja.
Yes.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo moja, kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji na kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo.
Yes. Yes.
Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi.
Yes. Endelea.
Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikuwa anazungumza na Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu alikuwa anataka kuwaokoa wana wa Israeli kutoka Misri. Haleluya.
Yes.
Ndiye akamwambia Musa, Musa, nena na watu wa Israeli, nena na wana wa Israeli ya kwamba Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia mwezi huu kutakuwa na mwanzo miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatua mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao. Alafu anasema mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja, na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watue mwanakondoo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza Bwana anasema ni ushirikiano. Haleluya. Ushirikiano kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe, ili kapate kukomboa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaambia Musa, ongea na wana wa Israeli ya kwamba kila mtu atoe mwanakondoo mmoja mme. Bwana Yesu asifiwe. Na asiwe na mawaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sadaka ili isiwe ile sadaka ya ulemavu, isiwe sadaka ile ambayo haipendezi Bwana, haipendezi Bwana. Haleluya.
Amen.
Ndio yeye asiwe na mawaa, yaani asiwe ule ambaye hafai machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sadaka ambaye asiwe mwanakondoo asiyekuwa na mawaa. Haleluya. Ili akaletwe, na ikiwa kuna mmoja wao ashikane na jirani yake ili kutoa kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ashirikiane ili kumtoa kondoo. Haleluya.
Amen.
Ashirikiane ili kumtoa kondoo. Ni kwa sababu Bwana alikuwa anataka kuwaokoa wana wa Israeli. Wakati walikuwa wanataka kuokolewa, Bwana akanena na Musa baada ya kupiga Farao mapigo yote, ilikuwa imebaki pigo moja. Ndio Bwana akamwambia Musa, nataka unitolee sadaka Israeli wanitolee sadaka, kwa sababu kuna kitu nataka kufanya katika mji wa Misri huu. Haleluya!
Amen.
Ndipo Musa akatii agizo la Mungu na akazungumza na wana wa Israeli na akawaambia kila mmoja atoe mwanakondoo ambaye hana shirikiani na mwenzake, watoe mwanakondoo washikane, watoe na mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili mwanakondoo anataka kufanya nini? Mwanakondoo atolewe afanye nini? Mwanakondoo huyo anataka kusimamia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanakondoo anatolewa kwa kazi gani? Haleluya! Ni lazima sasa tujue mwanakondoo anatoka kazi gani, alitolewa kwa kazi gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu akasema ya kwamba ikiwa mtu akasema ya kwamba akasema basi yeye jirani yake karibu na nyumba yake na watoe mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo atakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. 5 inasema mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi. 6 inasema nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wana wa Israeli watamchinja jioni. 7 inasema nao watakuwa baadhi ya damu yake na kuitia katika imo miwili na katika kisingiti cha juu kuu ule ule imeokwa motoni pamoja. 7 inasema watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika mo miwili na katika kisingiti cha katika zile nyumba watakazomla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anasema kwa sababu mwanakondoo ametolewa ni kwa sababu achinjwe. Haleluya. Achinjwe ili sadaka itolewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii sadaka inatolewa kwa sababu ya kusimama na kuokoa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka alichinja kondoo kwa sababu gani? Alichinja kondoo akamwambia Musa, chinjeni kondoo na damu yake mupake katika milango na mupake katika visingiti vya milango. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mimi nitakuja kama wakati wangu umefika, nikikuja nikifika katika ile nyumba haina damu, mimi nitakuja kupiga kila mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba Farao akapate kujua ya kwamba mimi ni Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ilisimama kukuja kupiga Farao, akaachilie wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio manake Bwana akasema chinjeni kondoo ni kwa ajili ya kukuja kuwaokoa. Haleluya. Sadaka ilitolewa ili kuokoa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio hilo hilo pigo moja alikuwa limebaki, kwa sababu Mungu alisema kuna pigo moja litakuja kupiga Farao na atakuja kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Pigo hili ni kwa kutolewa sadaka ili Bwana akaingie katika mji wa Misri akasafishe kila mmoja, kila mzaliwa wa kwanza, na Farao akapate kuachilia wana Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ni sadaka ilisimama, sadaka ilisimama ili kuokoa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka ilisimama mpendwa. Kama si sadaka, Mungu kwa sababu alinena na Musa akasema ni lazima kifanyike hivi, ya kwamba kama Mungu alitaka kuokoa Israeli hapo mwanzo, alikuwa na uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na uwezo wa kuokoa wana wa Israeli hapo mwanzo. Mtu asilale tafadhali, mtu asilale, mtu tu asilale tafadhali, kwa sababu hili neno usilidharau, usije ukalidharau tafadhali. Naomba tu usilale. Kama uko karibu na mtu amelala, mwamshe, kwa sababu ni neno la Mungu linazungumzwa, sio mimi nazungumza. Ni neno la Mungu linazungumzwa, linaweza kusaidia pahali. Haleluya. Sadaka, tunazungumzia sadaka. Mungu alisema Musa akatoe sadaka ili wana wa Israeli wakombolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Sadaka ikatolewa, mwana-kondoo akachinjwa, damu ikapakwa milangoni. Mungu akatuma, Mungu kutoka katika kiti cha enzi akatuma malaika na upanga wake, akakuja akapiga kila mzaliwa wa kwanza. Hapo ndipo Farao alipoamka kuangalia mwili wa mzaliwa wa kwanza amekufa, ameuawa. Ndio akajua kweli lisemalo Mungu amesema. Ndio akahapo ndio akaachilia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Farao alikuwa hawezi kutii Bwana, alikuwa anadharau Bwana, alikuwa anasema vibaya Bwana, alikuwa anafanyia majivuno Bwana, lakini usiku yake ilikuwa imefika, siku ya Farao ilikuwa imefika. Ni kwa sababu tu Mungu alikuwa ameitenga, akasema kuna siku inakuja wana wa Israeli watakombolewa, lakini kabla haijafika, Musa fanya kitu, Musa fanya kitu, nitolee sadaka ili mimi nikaokoe katika mikono ya Farao.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na Bwana akaokoa. Ni kwa sababu ya sadaka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi mengine inataka sadaka. Maombi unaweza kuwa umeomba muda miaka mingi, lakini hujatoa sadaka. Wewe unang'ang'ana tushindwe, unang'ang'ana tupiga, unang'ang'ana vitu vingi, unaweka sadaka isimame, ikaondoa hizo nuksi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Weka tu sadaka. Mwambie tu Bwana, naleta sadaka ili kwa sababu ya maisha yangu. Haya maisha yako ibadilike. Haleluya.
Amen.
Mungu hufanya kazi na sadaka kwa sababu yeye anasema katika neno lake, hufanya kazi na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hufanya kazi na sadaka. Ndio maana yake sadaka ilikuwa tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 10, Mambo ya Walawi 1:5 hadi Mambo ya Walawi 1:1 hadi 5. Malawi 1:1 hadi 5. Mambo ya Malawi. Mambo ya Malawi. Mambo ya Walawi 1:1 hadi 5. Nisomee kama pata mama.
Nitasoma Mambo ya Walawi chapter 1 verse 1 to 5.
Yes.
Nasema, Bwana akamwita Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania, mtolea Bwana matoleo, mtatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo, katika ng'ombe na katika kondoo.
Yes.
Matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa ya ng'ombe, atatoa ng'ombe mme mkamilifu, ataleta mlangoni pa hema ya kukutania ili akubaliwe mbele ya Bwana. Kisha ataweka mkono wake juu ya kichwa cha hiyo sadaka ya kuteketezwa, nayo itakubaliwa kwa ajili yake, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake. Naye atamchinja huyo ng'ombe mbele ya Bwana. Kisha wana wa Haruni hao makuhani wataileta karibu hiyo damu na kuinyunyiza damu yake kando kando katika madhabahu iliyo hapo mlangoni pa hema ya kukutania.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu kanisani kweli? Kuna watu kanisani?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mnasikiza neno vizuri?
Yes.
Linawaingia?
Yes.
Mnalishika? Mnalishika kweli?
Yes.
Ama mnaona tu ni kawaida? Mnalishika? Haya, kama mnalishika basi. Hapa Bwana anaongea tena na Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ananena na Musa. Anamwambia kwamba Bwana akamwita Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania kwamba nena na wana wa Israeli mtatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo, katika ng'ombe na katika kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema tena matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa ya ng'ombe, atatoa ng'ombe mme mkamilifu na ataleta mlangoni pa hema ya kukutania ili Kukubaliwa mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Jambo la kwanza, Bwana anaongelea sadaka safi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia sana sana, Bwana anaongelea sadaka safi. Anasema ng'ombe mkamilifu, anasema kondoo asiye na mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Hao wote ni wakamilifu. Haleluya.
Amen.
Ina maana Bwana anataka sadaka yako iwe kamilifu. Akamwambia Musa, wataleta baadaye, watachinja, watamchinja ili wakanyunyuzie kando kando ya madhabahu hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo sadaka itatolewa ni kwa ajili ya madhabahu. Wakati wana wa Israeli, Musa akajenga madhabahu, wana sadaka ingetolewa tu, ingetolewa tu kwa sababu ni ahadi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba wamtoe ng'ombe mme na mkamilifu ili akachinjwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili akachinjwe. Tena anasema ya kwamba matoleo mtatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo, katika ng'ombe, katika kondoo. Matoleo yake ya kwamba ni sadaka ya kuteketezwa ya ng'ombe. Atatoa ng'ombe mme mkamilifu, ataleta mbele mlangoni pa hema kukutania, ili akubaliwe mbele za Bwana. Sadaka yako ni lazima ikubaliwe mbele za Bwana. Kuna sadaka zingine ambazo unatoa, hata ukitoa sadaka unasema isimamie kitu fulani, lakini ushajiuliza kwamba inakubalika mbele za Bwana ama mimi nafanya tu upuzi mbele za Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujiulize ndani ya mioyo. Unajua mateso ingine sisi tunawajitakia kwa sababu gani? Tumekataa kufuata neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Ikiwa Bwana anasema ni lazima sadaka itolewe ili mimi nikasimame kutengeneza hilo jambo, mbona usitoe sadaka? Ni kwa sababu jambo ambalo uko nalo linakuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi nataka na sadaka, hata ukafunga siku 40 ni lazima utatoa sadaka ili jambo likamilike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tujifunze kutolea Bwana sadaka kwa sababu mambo ambayo tunaomba yakamilike. Ni lazima tujifunze kutoa sadaka kwa sababu hilo jambo tunapeleka mbele za Bwana. Ukipeleka jambo mbele za Bwana, fuatisha na sadaka, sadaka ambayo inakukubalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hujafikisha sadaka katika madhabahu ya Bwana, ni lazima uiangalie ni kamilifu mbele za Bwana, inampendeza Bwana ama nafanya tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujiulize kabisa ndani ya moyo wako, ni lazima upime ile sadaka. Unapima sadaka ni sawa na kweli na Bwana, kile ambacho nampelekea Bwana kinampendeza, ama ni kitu tunafanya tu kwa sababu nafanya tu, kwa sababu Mungu si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaona mpaka ndani ya moyo wako. Ni lazima upime sadaka na ile jambo ambalo linakusumbua na ile jambo ambalo unaona linakutesa. Sasa ukipima ile jambo na ile sadaka, unaona kweli sadaka inaweza toa hili jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitoa sadaka ni lazima upime uzito wa ile jambo na sadaka ambayo umebeba. Haleluya.
Amen.
Ndivyo Bwana ikakubalike mbele za Bwana kung'oa ili jambo ambalo linakutatiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anafanya kazi na sadaka. Anasema hivi, kisha ataweka mkono wake juu ya kichwa cha hiyo sadaka, naye atateketezwa, naye atakubaliwa kwa ajili yake, ili afanywe upatanisho kwake kwa ajili yake. Naye atamchinja huyo ng'ombe mbele ya Bwana. Kisha wana wa Haruni hao makuhani wataileta karibu karibu na hiyo damu na kunyunyuzia damu yake kando kando katika madhabahu ile hapo mlangoni pa hema ya kukutania. Bwana Yesu asifiwe. Pale pa kukutania ni kama hapa tunakutania hapa kwa madhabahu haya, tunakutania kwa madhabahu, si ndio? Si ndio? Ni kama hapa tunakutania, lakini kama tunakutania hapa, sadaka tu tunatoa. Sasa sadaka ilitolewa katika kila madhabahu ya Mungu, ni lazima sadaka huwa inatumika. Bwana Yesu asifiwe. Inatumika, si ati nini, inatumika. Bwana Yesu asifiwe. Inatumika sadaka ili kufanya mambo ya Mungu nayo akapate. Ni kama unachochea Mungu, ni kama unachochea Mungu. Mungu, nataka unifanyie jambo, lakini nimekwama. Lakini kwa hii sadaka unachochea Mungu.
Ni kama unawasha moto. Penye Mungu yuko anakosa amani. Anasema ile sadaka vile nimesikia manukato yake, itabidi nifanye hili jambo ambalo linasumbua mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tumalizie. Twende Yohana. Twende Yohana. Kwa sababu Mungu mwenyewe alitoa sadaka kwa sababu ya wanadamu. Twende Yohana 13. Yohana 13 namalizia. Yohana 13 mstari wa 16 hadi 18. Yohana 13 kuanzia 16 mpaka 18.
Mtume si mkuu kuliko yeye aliyepeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Sisemi habari za ninyi nyote, mnawajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa.
Haleluya.
Aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yohana wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16.
Yeah. Yeah, ni 3:16 hadi 18.
Ni First John, samahani, sio Yohana Mtakatifu.
Ni Yohana wa kwanza
Yes, it's First John chapter 3.
to verse 16.
First John 3 from verse 16.
Yeah.
Inasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yenu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamjulia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namalizia ya kwamba ni kwamba Mungu mwenyewe alimtoa ni kwa sababu ya uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alitoa sadaka ambaye ni Yesu ili sisi tukapate kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hii sadaka ilianza kitambo, ndio nimekuelezea. Sadaka ilianza kitambo wakati Mungu aliona sisi wanadamu ni lazima atume mwanawe afanyike sadaka ili akachinjwe ni kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana sadaka ilianza na Mungu. Haleluya. Na Mungu ndiyo alianza na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alitoa sadaka sisi tukombolewe. Alitoa Yesu ili tukapate kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikimalizia nakwambia kwamba nikimalizia nilikuwa nakwambia kwamba mpendwa, sikia nakwambia ya kwamba kila wakati unapokuja mbele za Bwana na jambo lolote ambalo linakusumbua, unaona hili jambo ni lazima nilipeleke mbele za Bwana, patanishwa na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha sadaka ikue chanzo cha kumtukuza Bwana. Wacha sadaka ikuwe chanzo cha kumchokoza pale mbinguni Bwana, ili akapate kukua mwepesi kwa kushughulikia jambo lako hili. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine lazima tutoe sadaka. Tutoe sadaka ili Bwana akakuwe mwepesi wa kushughulikia mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama si sadaka, mambo mengine haitafanyika. Haleluya. Ni lazima tutoe sadaka. Kama Bwana angetoa sadaka ni kwa ajili ya maisha yetu, sisi hatungekuwa saa hii, hatungekuwa tunahubiri saa hii, hatungekuwa tunamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya sadaka ya Bwana alitoa sadaka Akamtoa mwanawe wa kipekee ili akachinjwe, ili sisi tukapate kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufunguliwa, toa sadaka. Ukitaka kushinda, toa sadaka. Ukitaka kuinuliwa, simama na sadaka. Maombi yako ukitaka kupenya, simama na sadaka.
Amen. Oh yes. Hallelujah.
Ukitaka watoto wako wakapate kulindwa, simama na sadaka.
Yes. Amen. Amen.
Ukitaka maisha yako yakabadilike, simama na sadaka.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kitakachoenda bila sadaka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Simama na sadaka na kile ambacho unataka kifanyiwe. Wewe unataka kukombolewa, lakini ukiangalia kuna kitu kimekufinya, madhabahu imekufinya.
Hallelujah. Yes.
Hiyo madhabahu isivunja bila sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utavunja na sadaka.
Amen. Yes.
Haleluya. Ndio maana Bwana anafanya kazi na sadaka.
Amen.
Mambo mengine nimekuambia haiwezi songa bila kutoa sadaka.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtolee Bwana sadaka kwa sababu jambo ambalo uko nalo, na Bwana atakuwa mwepesi kufanya kuleta majibu.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niwaambie, huyu mke wangu ambaye amejifungua juzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengine ilikuwa imefanyika wakati akiwa na ujauzito. Haleluya. Mpaka Roho wa Bwana akamwonyesha mchungaji, akamwambia, akamweleza mchungaji mzuri, bahati mzuri tukakuwa naye akanielezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi mchungaji akinipa ujumbe huwa naichukulianga faster sana. Na nikiwa kwamba sina sadaka ya mwambie mchungaji nimepata, lakini ngoja niangalie nitafute sadaka ili ya kutuondoa hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ujumbe mchungaji alinipa akaniambia kuna madhabahu ambayo imemshika mke wangu, na hiyo madhabahu imeungana ambayo ni ya kwetu na ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Bwana ni mwaminifu, anatupenda, anatangulia kwanza, anaonyesha kile ambacho kinakuja. Ili kwa wewe kweli uko mwaminifu kwa Bwana, utachukua hatua haraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana alinielezea ujauzito huu ulitolewa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ulitolewa sadaka. Kabla hajajifungua kuna mengine yalitokea, lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, sadaka ilibidi nisimame na sadaka ndiyo mke wangu ajifungue salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ilikuwa hatari. Zile vision ambazo zilikuwa zinakuja zilikuwa vision mbaya, zilikuwa vision ambazo si mzuri kwake, lakini kwa sababu Mungu alinipenda akaleta ujumbe kwa wakati, nami nikachukulia ujumbe kwa wakati, ndiyo Bwana akatengeneza, ndiyo Bwana akaleta hizo baraka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Baraka, sadaka ni mzuri, sadaka ni mzuri, inaondoa katika, inakuondoa pale ambapo ustahili kukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka inafuta mambo mengine. Sadaka inafuta mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni mzuri wapendwa.
Oh yes.
Mimi kitu ambacho nataka niwaambie tu ni kwamba jifunzeni kusimama na sadaka, ni kwa ajili ya mambo yenu, ni kwa ajili ya maombi yenu. Jifunzeni kusimama na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima upime. Jambo la kwanza lazima upime. Useme Biblia imesema ya kwamba Biblia imesema ya kwamba sadaka yako ni lazima iwe kamilifu mbele za Bwana. Ndiyo sasa ukapate kupeleka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo ikapate kufanya kazi, ikapate kuondolea shida yako. Haleluya. Jifunze kusimama na sadaka. Kama si sadaka, wana wa Israeli wangekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tufunze kusimama na sadaka. Ni hayo tu, Mungu akapate kuwabariki, awabariki.
Oh yes.
Amen.